Karibu Tanzania, karibu kaskazini, karibu Arusha. Nipo katikati ya mnara wa Mwenge, yaani juu yangu ni mnara wa Mwenge. Hii ni nembo ya Arusha. Na leo Mwanga TV tumeamua sasa tukupitishe katika muonekano unaoonekana huu mji wa Arusha unaonekanaje kwa usiku huu wakati tunapoenda tukiamka, yani kesho tunaenda kuzindua filamu mpya kabisa hii ya Royal Tour Tanzania ambayo imefanywa au selling mule ndani ni Rais Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama Arusha tumepata bahati kubwa sana ya kuzindua hii filamu hapa Tanzania. Wa kwanza kabisa hapa Tanzania tunaizindua hapa Arusha. Na halmashauri ya jiji la Arusha imefanya kazi kubwa sana kupendezesha haya mazingira muhimu, kwa mfano Clock Tower, mnara wa Mwenge huu hapa, pale Florida roundabout, na yote mimi nitakupitisha uyaone kwa usiku wa leo inavyokuwa, na tutapata watu watazungumza mambo ambayo wanayaona wao, wanaonaje jiji hili la Arusha lilivyo. Mimi ni Daudi Samuel, endelea kuwa na sisi, tutakupitisha hatua kwa hatua, eneo kwa eneo katika usiku huu huu wa kuamkia kesho tunapoenda kuzindua Royal Tour. Royal Tour inakuja.
Prepare yourself for an epic adventure through a land inhabited by peoples who cling tightly to ancient traditions, while their fellow countrymen freely embrace the marvels of modern life.
Je, unalizungumziaje hili swala la mama kwanza yeye mwenyewe kujitoa na kuweza kuweka utalii mbele? Maanake ni ameji sacrifice kutoa kuweka sekta utalii mbele zaidi na kutoa hii filamu ya Royal Tour. Wewe hilo kwako unalichukuliaje kama mfanyabiashara wa Arusha, na Arusha ni jiji la kitalii pia?
Kwa kweli Arusha, kwanza nikubali kwamba kwa kipindi hichi imebadilika kibiashara na kitalii, na pia mama kama vile tulivyosema guide mkuu na kwa filamu hii kwa jinsi alivyoitengeneza na jinsi alivyoitangaza katika Tanzania na nchi za nje, kama vile tulivyoona mpaka Marekani, nimefuatilia sana sana na jinsi ilivyopokelewa. Kwa kweli imebadilisha utalii kulinganisha kwamba Arusha ni kitovu cha utalii, na hata kesho tunajua kwamba kutakuwa na mambo makubwa sana.
Una jambo gani sasa la kuambia jiji, halmashauri ya jiji la Arusha kutokana na muonekano huu? Je, uendelee au ndo mama akiondoka ufe?
Hapana, kwa muonekano kwa kweli tunategemea uendelee vizuri, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi hata ukijaribu kuangalia uongozi wa mkuu wa mkoa na hata meya wa jiji Bwana Maximilian Iranghe, tunaona kwamba anafanya vizuri sana sana. Mji kwa kweli sasa hivi ni msafi na tuna uhakika hichi kilichotokea kitaendelea. Hata wakati mwingine ikija, sio tu hatutafika kuja kupamba tu, itakuwa ni kitu ambacho kilishaboreshwa. Mji umejipamba wenyewe, mji umejisafisha wenyewe. Kwa hiyo inapokuja tu ni mambo madogo madogo, hatutakuwa na ile mambo makubwa tena. Kwa hiyo hili ningeshauri likaendelea, na mama niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kitu alichokifanya ni kitu ambacho kime-expire sana, ni kitu ambacho kimekuza sana. Kwa hiyo tunategemea mambo makubwa kutokana na hii filamu na hali ya nchi pamoja na utalii kubadilika.
Siku ya leo tuko katika maandalizi ya kumpokea rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ambaye anakuja mkoani kwetu Arusha kwa ajili ya uzinduzi wa filamu yake ya The Royal Tour. Mimi kama balozi nikaona ni wajibu wangu kwa kweli kutembea sehemu mbalimbali za jiji letu la Arusha na kuwaonesha Watanzania jinsi gani kamati ya maandalizi ya kitaifa chini ya Dr. Abasi na mkuu wetu wa mkoa John Mongella ambavyo wamefanya kazi kubwa sana ya maandalizi. Mji wetu wa Arusha umependeza sana. Hapa ni sehemu ya Clock Tower. Hatujawahi kuona mataa na marembo kama haya na picha kubwa za mama zikionyesha ile bashasha na hamu ya kuweza kumpokea rais. Kwa hiyo sisi kama wana Arusha tuna wajibu mkubwa siku ya kesho kwa kujipanga barabarani, lakini wale tunaoweza kwenda kumpokea katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro, twendeni asubuhi na mapema. Tumeambiwa ni saa 10 hapo kwa mkuu wa mkoa. Mimi in fact balozi sitalala leo.
Rais Samia Suluhu Hassan ameona kwamba hii ni fursa ya kipekee kwamba tuipe Arusha iwe ni mkoa wa kwanza kuzinduliwa Filamu hii ya Royal Tour. Lakini awali filamu hii imezinduliwa kule Marekani, lakini sasa kesho inazinduliwa hapa. Na mimi nikushauri wewe ambaye ni Mtanzania, unatakiwa utembee kifua mbele kutokana na kazi ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anaifanya, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa ni Florida. Hii ni roundabout ya Florida. Huwezi amini kama ni yenyewe kwa taa zinavyowaka na maandalizi ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya mkoa huu wa Arusha. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo inafanyika na mkoa wa Arusha kuremba haya maeneo na kupamba haya maeneo ili kuweka awareness ya watu wote ambao wako katika jiji la Arusha.
Katika kushiriki Royal Tour, nchi yetu ni ya 9 duniani kushiriki na ni ya pili kwa bara la Afrika na ni ya kwanza kwa Afrika Mashariki. Lakini Mheshimiwa Rais pia ameweka rekodi kwa kushiriki Royal Tour kuwa ni rais wa kwanza Tanzania kushiriki kwenye programu hii ya kimkakati sana duniani, ambayo kama nilivyosema kwenye nchi hizo 9, 8 na sisi wa 9 ambao zimeshiriki ni nchi kubwa sana duniani. Hiyo yote inaonyesha umuhimu na heshima kubwa ambayo hii programu imekuwa ikipewa. Programu hii au filamu hii ya Royal Tour, licha ya kuzinduliwa hapa nchini na licha ya kuzinduliwa kule Marekani, filamu yetu imeshaingia kwenye platform nyingine kubwa duniani inaitwa Apple TV, ambayo nayo ina watu zaidi ya milioni 130 duniani.